Tanzania nchi yangu.
Oh, yes.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya Tanzania.
Glory to Jesus.
Make a glorious clap for Tanzania.
Nimeiona neema ya Mungu.
I have seen God's grace.
Lakini wakati tunakaribia kumaliza mwaka, nimeona kitu ambacho sio kizuri na ambacho kitatokea kwa ghafla na italeta taharuki.
But while winding up the year, I've seen a bad that will happen suddenly and it will be shock.
Kanisa la Mungu, tuombe.
The Church of God, let us pray so as God
Mungu atuepushe.
Amen.
can guide us.
Naongea na watu wananielewa vizuri?
Am I talking to someone?
Yes, Master.
Ninaona karibu na mwisho wa mwaka imetengenezwa kitu ambacho kitaleta taharuki kwa watu wengi.
I see at the end of the year, there is something created that will bring shock unto many people.
Ninaomba nisiongee zaidi, lakini nataka tuliombee sana taifa letu,
Let me not speak more. But let us pray for our land.
Oh, yes.
na nitatangaza
And I'll declare
siku 3 za maombi ya kufunga na kuomba,
Oh, yes.
days of prayers and fasting.
na tutamuombea rais wetu Mama Samia.
And we'll pray for Mama Samia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wangapi wana amani?
How many have
Oh,
Amen. Kwa hiyo tutaomba.
Amen. So we will pray.
Hakuna kitu chochote ambacho Mungu alishawahi kufunua kwenye madhabahu tukaomba akaacha kutenda.
Nothing that God has unveiled unto this. Prayed and he did Make a good clap for Jesus.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu hakuna ghafla, ndio maana tumeyajua hayo mapema.
Unto God We have known this.
Amen.
Amen.
Na tutatenga muda, tutaomba na tutapita salama katika jina la Yesu.
Accept our time out safely in the name of
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi ya kutosha.
Let us make